Nyamira oye! Mimi sitaongea mengi, nimefika hapa na niko na furaha tele. Mimi nimewahi fika katika hii constituency hapo awali kwa mambo ya kazi ya serikali, hasa mambo ya nguvu ya umeme au stima. Mimi naelewa ya kwamba hii eneo ya Kitutu Masaba, hii kaunti ya Nyamira, sawa na kaunti zingine katika hii Western Kenya region, imebaki nyuma miaka mingi sana. Imekuwa ikibaguliwa na zile serikali ambazo zimekuwa huko hapo mbeleni, hasa kwa mambo ya stima, na hii eneo ikabaki kwa giza kwa hizo miaka zote. Lakini bahati ni kwamba chini ya uongozi ya Mheshimiwa Rais William Ruto, mambo ya giza lazima tupambane nayo, na ndio sababu Mheshimiwa Rais ameweka mikakati kabambe katika hii mwaka wa fedha. Mheshimiwa Rais ameweka bajeti kupitia Bunge la Taifa ya shilingi milioni 800 na zaidi ya kuunganisha stima katika hii kaunti ya Nyamira kwa households zaidi ya 12,000. Na hiyo ni hii mwaka peke yake. Mwaka ujao vile vile, na hakika Mheshimiwa Rais ataongeza pesa zingine. Na lengo la Mheshimiwa Rais ni kwamba ikiwezekana hii stima ifikie kila kijiji, na ikiwezekana zaidi ifike katika kila boma. La pili, kama mjuavyo, Mheshimiwa Rais Ruto ndiye rais wa kwanza kuamua ya kwamba mambo ya maendeleo ya nchi ya Kenya wakati yanatekelezwa yatekelezwe bila ubaguzi wala mapendeleo wowote, ya kwamba nchi ya Kenya ikisonga mbele kimaendeleo isonge mbele ikijumuisha kila sehemu. Ndio sababu hata hii SGR railway line, hii SGR ambayo ilikwama kule Naivasha hizi miaka zote, Mheshimiwa Rais ameweka mpango ya kuisukuma mpaka ifike Malaba. Na hiyo railway line ya SGR ikielekea Malaba, lazima terminal station nyingine iwekwe hapo Nyamira County. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? La tatu, kuna mipango mingi, kuna miradi mingi ya affordable housing, zile nyumba za kifahari za ghorofa. Iko mpango na hapa Kitutu Masaba kule Manga kuna hii affordable housing project ambayo inaendelea. Mheshimiwa Rais ameweka mikakati ya kuzimaliza na hivi karibuni yeye mwenyewe atakuja kuzindua. La muhimu zaidi kwa mambo ya stima, nitawaomba wananchi wazalendo, serikali kuu ikishatumia pesa kuleta stima, lazima sisi tuhifadhi. Kuna wakora ambao wanatembea wakiiba nyaya za stima na wakiiba transformer za stima. Mkae macho ili hao majamaa wasituharibie. La muhimu zaidi, sisi watu wa eneo hili, wananchi wa kaunti ya Nyamira, wananchi wa kaunti ya Kisii, kaunti ya Homa Bay, kaunti ya Migori, kaunti ya Kisumu na kaunti ya Siaya, kwa hizi miaka zote tumekuwa tukitembea barabara moja, si namna hiyo? Tumekuwa tukitembea barabara moja na tumekuwa tukifanya hiyo kwa mambo ya utamaduni, mambo ya kiuchumi na vile vile kwa mambo ya kisiasa. Mimi nitawaomba marafiki zangu, tuendelee kutembea hiyo barabara tukiungana, tukiwa kitu kimoja nyuma ya Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto, ambaye ndiye rais wa kwanza wa kutuonyesha sisi watu wa eneo hili urafiki wa kweli. Wangapi wanasema ya kwamba taunga mkono Mheshimiwa Rais William Ruto? Tuta.